Umma huo hauwezi kusihi Uislamu wake, Uislamu wake hauwezi kuwa sahihi, wala haiwezi kutimia imani, wala haiwezi kupatikana utukufu na kuokoka na moto wa Jahannam isipokuwa wampwekeshe Allah tabaraka wa taala, na ikhlas liibadati lahu, na pia kumtakasia ibada yeye peke yake Allah, na kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa adami alkhuruj an shari'atihi, na kutotoka katika sheria ya Allah. Wa hadha huwa alislamu alladhi radhiya Allahu liibadi, na huu ndio Uislamu ambao Allah ameuridhia. Wa akhbara annahu dinuhu, na akaeleza kuwa ndio dini yake kama alivyoeleza katika Suratul Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina inna ad-dina 'inda Allahi alislam, kwamba leo hii Uislamu umekamilika, nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini, nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaridhia Uislamu kwetu sisi ndio dini yazingatiwa. Na dini itazingatiwa vipi? Ni watu watakapokuwa wametakasa ibada zote kwa ajili ya Allah na wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kutoka katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Uislamu ambao Allah anauridhia. Yani watu wamtakasie Allah, wajue tauhid, wampokeshe Allah peke yake, watakasa ibada zote kwa ajili ya Allah, wasimshirikishe na jambo lolote, na pia wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa umma huu, bila ya kuzua kufanya bid'a katika dini na bila kutoka katika sheria ya Mtume Muhammad na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Huu ndio Uislamu ambao Allah tabaraka wa taala auridhia. Na hili linakuwa wazi kwa watu wenye uoni kwamba asili ya dini ya Uislamu na kaida yake ni mambo mawili. Kaida ya Uislamu na msingi wa Uislamu ni mambo mawili. Mmoja katika mambo hayo ni alla yu'bada illa Allah wahdahu, ni asiabudiwe Allah asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah peke yake. Huu ndio msingi wa kwanza. Asiabudiwe Allah, asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah, alla yu'bada illa Allah. Na hii ndio ina maana ya la ilaha illa Allah, ndio ina maana ya la ilaha illa Allah. Ama msingi wa pili, alla yu'bada Allah illa